Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ya mambo vipi mpenzi mtazamaji wa The Top Stories, ya kama kawaida yangu nipo hapo kwa ajili ya kukuletea sehemu ya 16 na juta kujiunga na Freemason, riwaya hii ambayo bila kusahau imeandikwa na mwandishi wetu ambaye ni Kaka Kendi, ambaye unaweza kumpata kupitia WhatsApp nambari yake ambayo ni 0653410187. Utaweza kumpata kaka huyu ambaye amekutwa na kisa hiki, lakini pia mimi naitwa DMT yetu ya 16. Nikiwa bado nipo kwenye eneo lile ambalo halijatambulika ni duniani au ni kuzimu. Lucifer aliondoka na kuniacha nizungumze na mama yangu ambaye alipelekwa msukule katika eneo lile. Mara tu baada ya kukutana na mama, alinipatia kitabu ambacho sikuweza kujua amekichapishia wapi au kakitoa wapi. Mama aliniambia, ushauri wangu niliokupa awali umeshindwa, na yote ni kwa sababu bado Lucifer anahitaji umtumikie, lakini kitabu hiki kitakusaidia kwenye hatua moja baada ya nyingine katika kumkwepa shetani. Nikamuuliza mama, je, wakati Lucifer akinirudisha duniani hata kiona? Mama aliniambia, nguvu iliyopo katika kitabu hiki, hata Lucifer hatoweza kukusogelea hivyo na kurudisha mimi duniani kwa uwezo wa Mungu. Basi nilistuka usingizini na kujikuta nipo nyumbani kwa rafiki yangu ambaye alinipa hifadhi baada ya kurudisha mali zote za Freemason. Kumbe Lucifer alinichukua katika ndoto wakati nikiwa usingizini, lakini pembeni yangu niliona kitabu ambacho mama alikinipa. Basi akanipelekea kuamini kwamba nilichukuliwa ufahamu, akili na roho, nikapelekewa eneo lile huku mwili ukiwa umebaki duniani. Kitabu kile kiliandikwa, jifungue katika vifungo vya Freemason, lakini ukurasa wa kwanza ndani kimeandikwa siri za Lucifer katika kuwakamata watu wa Mungu. Basi niliamka kitandani nikakaa ili nikisome vizuri kitabu kile, maana nilikuwa na shauku ya kujua nini kilichoandikwa. Nilianza kusoma. Mwenyezi Mungu pekee ndiye mwenye maamuzi ya mwisho katika uhai wa mwanadamu, lakini Freemason hawawezi kutoa uhai wa binadamu isipokuwa wanakupeleka msukule. Ndiyo maana na wao ikifika siku yao ya kufa wanakufa tu kama viumbe wengine. Je, kama wao wana nguvu, kwa nini wasiishi milele? Kitabu hiki kilinifananisha Freemason na wachawi kwamba wana uwezo wa kupaa na ungo na kwenda eneo lingine kumdhuru mtu, lakini pia wachawi hao hawana uwezo wa kuishi milele. Bado nilizidi kupekua na kujua kwamba Freemason ina uhusiano na ushirikina na lengo lao ni kuifanya dunia nzima isimjue Mungu. Freemason ndio waanzilishi wa katuni. Na katuni ni sehemu za siri za mwanamke na mwanaume zinazochorwa vizuri na kufanywa katuni kisha zinadundishwa dundishwa na kompyuta. Katuni zina uhusiano mkubwa wa midoli na midoli ambayo watu wanaweka ndani kama mapambo. Midoli hiyo imekuwa ni nyumba za majini na mara nyingine inaweza kusababisha mfarakano wa kifamilia. Nilizidi kukisoma kitabu hiki kwa undani zaidi kusudi nijue jinsi nilivyokuwa napotea katika kisima cha moto ambacho niliamini kwamba ndiyo sehemu ya mafanikio. Mbali na chapa ya 666, Shetani amewapiga chapa zisizofutika watu wake, chapa hiyo ikiwa ni tatuu.
Mwenye kuchora chapa hii katika mwili wake daima haiwezi kufutika, na mara nyingi huwa ni nyoka, nge, bunduki na kadhalika. Bunduki sio chapa ya Mungu kamwe, maana imewekwa kwa ajili ya kuua watu. Watengenezaji wa kwanza duniani wa bunduki walitoka huko London, na silaha hizo awali walikuwa wakizifukia chini. Kitendo kile walikiita Arsenal. Sasa ni kampuni ya silaha za kivita ndiyo waanzilishi wa klabu mpira duniani maarufu kama Arsenal. Ndiyo maana katika logo ya Arsenal huwezi kukosa bunduki. Lucifer hana nia njema hasa kwa Wakristo na Waislamu wanaofanya mzaha na dini. Siku hizi ameingia makanisani na kuwateka watu. Wakati mwingine unakuta wapo watu kanisani wanachunguza wenzao wakifanya ibada alafu wanacheka. Lucifer amekuwa akiwatumia ili kuangamiza kanisa. Kitabu kile kilinieleza vizuri kuhusu majini 7 yanayotolewa na Freemason. Nitalizungumzia vizuri swala hili baadaye. Pia anatoa pete ambazo wanatumia waganga wanaosema wanaponya kwa nguvu za pete. Basi mara baada ya kukisoma kitabu kile, nikiwa pale chumbani kwa rafiki yangu, nilipatwa na usingizi mzito, kisha nikajikuta nikiongea na Lucifer. Alisema, umefanikiwa kutoka katika mikono yangu, lakini pia na kuomba usiende kuwaeleza watu habari zangu. Aliendelea kuniambia kwamba yupo tayari kunipatia kiasi chochote cha fedha ili nisitangaze habari zake. Nilivuta kumbukumbu kwamba mama alisema rushwa inatokana na Lucifer na endapo utakubali kupokea fedha zake bado utazidi kuwa mtumwa wake. Alisisitizia Lucifer kwamba nisije nikatoa siri zake, na ndipo hapo nikajua Lucifer hana ujanja tena. Kabla kuendelea, mpenzi mtazamaji, naomba nikukumbushe kitu ndani ya story hii sehemu ya 16. Kendi anatueleza kwamba midoli si mizuri sana katika nyumba. Unapokuwa unaweka midoli kama mipambo, basi midoli ile inakuwa ni nyumba ya shetani au ni nyumba ya majini. Basi hili mimi nakubaliana naye asilimia 100 kwa sababu kuna movie ambazo zinahusiana na masuala ya shetani au zinazoelezea ushetani, na mara nyingi movie hizi huwa ni za majini na zinatengenezwa katika kampuni ya shetani, kampuni ya Lucifer. Na movie hizi zinaitwa Annabelle. Kama ni mtu unayependa kufuatilia movie, basi ukifuatilia movie ya Annabelle basi utaweza kutambua nini ambacho nachokimaanisha. Annabelle ni movie ambayo ina midoli inatisha sana mpenzi mtazamaji, Annabelle. Na hii inaambatana na Kendi na kuamini kwamba 100% midoli huwa sio mizuri ndani ya nyumba. Mpenzi mtazamaji, kama wewe unahifadhi midoli ndani ya nyumba, basi na kuomba uachane nayo kabisa, kwani si mizuri kabisa mpenzi mtazamaji. Na nimekuwa nikipokea maswali mengi sana kuhusiana na story hii. Niseme tu nitawapa story inayohusu Freemason, mwanzo wake ilianza mwaka gani na walikuwa wakifanya kazi gani na mpaka sasa wanafanya kazi gani, ilitokana na nini. Basi mpenzi mtazamaji, na kuomba tu tuwe pamoja katika hili. Naomba tukubaliane kabisa kwamba je, mpo tayari niwaletee story hii ambayo inahusiana na Freemason, mujue kila kitu kinachohusiana, kwa nini wanafanya mambo haya, ni kwa nini wanahitaji dunia iwe kitu iwe ni dunia ya shetani tena na sio ya Mungu. Na naomba tu kupitia Nambari yangu ya simu unaweza ukanipigia mpenzi mtazamaji, unielekeze, je, upo tayari mimi niwape hiyo, na na imani kabla hatujafika sehemu ya 20 basi hapa katikati niweze kuwapa hiyo story inahusiana na Freemason, mjue wametoka wapi, kwani Freemason ni wametoka ndani ya dini, walikuwa katika dini na wametoka ndani ya dhehebu, ndani ya dini, na dini hiyo basi tutajua hapa ni kwa nini walikuwa ndani ya dini na kwa nini walitoka na ni kwa nini wameamua kuasi. Amdi Mtei, niseme tu bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.